254.
Naibu gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma ameapishwa leo Jumatatu majira ya saa 4:15 asubuhi kuwa gavana wa nne wa kaunti ya Meru. Hafla ya kuapishwa kwake iliandaliwa katika uwanja Mwendantu mjini Meru na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kaunti hiyo akiwemo gavana wa zamani Kiraitu Murungi na seneta wa zamani Mithika Linturi. Seneta wa sasa wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi pia alikuwa miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo. Uapisho wa naibu gavana huyo unafuatia uamuzi wa mahakama kuu wa kudumisha kuondolewa madarakani kwa gavana Kawira Mwangaza mnamo siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi Machi mwaka jana. Mwangaza alikuwa ameponea majaribio mawili ya kubanduliwa mamlakani awali, moja likiwa la Disemba mwaka 2022 ambapo kamati ya bunge la Seneti ilitupilia mbali madai dhidi yake. Jaribio la pili lilijiri Novemba mwaka 2023 ambapo suala hilo lilijadiliwa na bunge nzima la Seneti na akaponea baada ya kuomba msamaha. Mara ya tatu na ya mwisho, bunge la Seneti lilikubaliana na bunge la kaunti ya Meru mwezi Agosti mwaka 2024 na kumwondoa afisini kwa makosa mbalimbali. Usalama uliimarishwa maradufu wakati wa uapisho huo uliohudhuriwa na wakazi wengi wa kaunti ya Meru. Kubanduliwa kwa gavana Mwangaza kuna maanisha kuwa idadi ya magavana wanawake imepungua kutoka 7 hadi 6.
Kaka Ken 254.
Na tukizamia katika habari nyingine ni kwamba mkuu wa kitengo cha mazingira kaunti ya Nairobi Bwana Geoffrey Musira alielezea sababu kuu ambayo uhasama kati yake na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ulipoanzia. Alipokuwa akihojiwa na kituo kimoja nchini, Bwana Musira aliweza kufafanua kuwa tofauti zao zilianza pale alipokuwa katika chuo kikuu cha Nairobi. Fafanua kuwa Mheshimiwa Babu Owino si mara ya kwanza ameishi kuwa na misemo kuwa hamna siku ambayo atawahi kuja kushindwa na kuwania nafasi ya kiti cha uongozi katika chuo kikuu. Bwana Musira aliendelea na kusema kuwa alishindana na Babu Owino lakini aliibiwa kura katika chuo kikuu cha Nairobi.
Kaka Ken 254.
Kimataifa, serikali ya Rwanda imetangaza kusitisha uhusiano wa diplomasia na Ubelgiji mara moja. Kwenye taarifa, Kigali inasema ilitaarifu serikali ya Ubelgiji juu ya uamuzi huo leo Jumatatu. Rwanda inasema imechukua uamuzi baada ya kuzingatia kwa makini vigezo mbalimbali vyote vinavyohusiana na juhudi za kikoloni za Ubelgiji za kuendelea kuikandamiza nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Kutokana na hatua hiyo, wanadiplomasia wote wa Ubelgiji wametakiwa kuondoka nchi hiyo ya Rwanda ndani ya masaa 48 yajayo. Aidha, Rwanda inasema itahakikisha ulinzi wa majengo na mali ya ubalozi wa Ubelgiji jijini Kigali kwa mujibu wa mkataba wa Vienna.